Hey, hey. Susan, Susan, Susan. Lakini si huyu mwanamke ni shetani. Huyu mwanamke ni mchawi. Kiukweli mimi nimekuja, yani nimeamini kabisa sasa ndio nimefika mahali ninaamini. Susan ni mchawi. Yes. Susan ni mchawi. Angalia wale wachawi amekuja na wao kwa studio ya Senior Dave. Mimi ninaweza nikasema wale ni wachawi. Manake unajua kama mtu ni mzuri atavalia kasuti kake aende mahali anaenda. Mtu mwenye anachua chambo lenye anaenda kuongea na mtu mwingine liko namna gani? Manake every dressing code iko na mahali inastahili kukaa. Wewe uwezi ukaenda ukakuja ukavalia ambako ukafunika hivi na sio hijabu umefunika kwa kichwa, kwa uso, ili tukasema wewe ni Muislamu, ni hijabu umevalia. Kwanza wewe ni mwanaume, tangu lini mwanaume akafunika uso kama mwenye amevalisha hijabu? Ukapakisa macho tu hivi. Kwani unataka kusilimu na ugeuke kabisa uwe mwanamke? Manake wanawake ndio wanavalia hijabu. Shame on you. Jameni, kabla sijaongea chenye kimenilete hapa, manake naona kikinikasirisha na mimi nikachukua maji nikakunywa kama Uncle Simeon. Nikakunywa maji mingi kama Uncle Simeon ili at least nione kama nita cool down, kwa sababu mimi nimeona kama nakasirika. We, kabla tujaendelea, kama unaangalia hii video ucha subscribe na kuomba subscribe jameni, please subscribe ili tuweze kusongea mbele. Kile ambacho kimenikasirisha, ngojea basi ndio niweze kukuelezea. Manake there is no way mtu anaweza akaamuka kutoka kwake, mtu mwenye ako normal, akili zake ndani ya kichwa chake zinafanya kazi vizuri, akakuja mpaka kwa studio ya wenyewe akaleta kelele huko yenye haina maana, akakuja kutishia wenye amepata kwa hiyo studio. Ni vipi kama huyu mtu achatumwa na watu wengine? Wacha nikuambie hulka ya wachawi. Kitu ya kwanza, kama hujaijua, hulka ya mchawi ni kutaka mambo yaende vibaya. Hulka ya mchawi ni kutaka mambo yadidimie kwenda chini. There is no day mchawi anaweza akakuombea mazuri ama ukaprogress in a good way. That is why mchawi anaweza akakuroga kama wewe ni mwanafunzi. Mchawi atakuroga uanguke mtihani na utaanguka kweli. Katika maisha mchawi atakuroga ili uweze kuanguka chini, lakini there is no day mchawi atakuroga ili uweze kuprosper. Jiulize ni kwa nini? Hiyo ndio hulka ya mchawi. Na mchawi akisha kutafuta ile process ya kukuroga, amekutafuta, amekutarget, lakini anapata umenasuka kwa ule mtego wake, bado tena anakuwekea mtego mwingine, anakutega, lakini bado wewe unaendelea kuponyoka. It's hater, uko na nguvu za Mwenyezi Mungu, anaendelea kukulinda. That is why mtego wake umeshindikana kuingia katika mtego wake. Na kiukweli, sikiliza nikuambie, huwa mchawi akikukosa mara ya kwanza, akikukosa mara ya pili, akikukosa mara ya nne, huwa sometimes anaweza achana na wewe. Lakini akifika to a point bado anaendelea kufuatana na wewe, ina maana anakuhitaji kweli kweli, na hataki aone chenye unafanya unaprosper, hataki aone ukikifanya. Ako mad on you. That is what is going on kwa Susan Kavue pamoja na Senior Dave. Yaani ile kitu wanataka ni ku make sure Senior Dave ameanguka chini. Ndio maana yake nikawaambia tena siku ingine, huyu Susan kiukweli atakuwa ni mchawi ama alienda kwa wachawi, wachawi wakampatia uchawi fulani. Kiukweli, that is why niliwaambia hapa kweupe, there is no way mwanaume mwenye adabu zake, mwanaume mwenye bidii yake kama babake Kavue, since maisha yake ya huko chini ameng'ang'ana, akatafuta maji, akajiwekea. Katika dunia hii unapong'ang'ana unatafuta an investment mahali fulani unajiwekea, ile ni mali yako umejiwekea.
Ili ikuje kukusaidia siku fulani zitakazo kufika. Kwa mfano hapa tukiangalia kesi ya babake Kafue. Babake Kafue amejiwekea, ametafuta maploti yake, ameweka. Ametafuta biashara zake, ameweka mahali fulani. Halafu sasa saa hii imefika wakati zimeanza tu kupotea. Ploti inaenda huko, hiki kinaenda kwenda kule. Yaani maisha ya babake Kafue yamefurugwa mviringo kama uji. Na babake Kafue yuko. Na ni kama to a point alikuwa anafika mahali ni kama haelewi chenye anafanya, yani yuko tu. Wacha nikuambie, babake Kafue hakuwa peke yake. That is what I've realized. Kumbe babake Kafue alikuwa na uchawi nyuma yake. Kuna wachawi ambao walikuwa wanasukuma every move yenye babake Kafue alikuwa anafanya. Na imagine, usije ukadharau Waswahili ama Wasungu. Wakati Wasungu kwanza walisema, if the enemy is not within, the enemy mwenye anatoka nje can do no harm. Wasungu walisema hivyo na hawakuwa wajinga. Kama adui hayuko ndani yako ama adui hayuko karibu na wewe, yule adui mwenye anatoka mbali hawezi akakuumiza. Hicho ndicho kimefanyika kwa babake Kafue. Ameweza kuangamizwa mpaka saa hii babake Kafue yuko sijui ni jela, maisha yake yamekorogeka, haeleweki, ana mbele wala nyuma. Na ukiangalia yule mzee, despite kuoa bibi wa kwanza, bibi wa pili, kwani unafikiri hii dunia penye tuko hivi na haya maisha magumu hivyo, halafu bado mtu alikuwa stable, anaweza kumaintain mwanamke wa kwanza na wa pili na wa tatu? Huyo ni mtu mwenye alikuwa amejipanga bwana. Msiseme kama ni mtu alikuwa hivi hivi. Ni mtu mwenye alikuwa amejipanga na anajua chenye anafanya. Lakini saa hii ifike sasa vitu zake zimepotea, yeye na mabibi zake hawaelewani. We unaona ni kawaida? Alafu Susan mtoto wake anatokelezea yeye mbio, yani hataki baba yake aweze kupata mali yake. Kwani what do you think? Hata wewe ukifikiria mpaka ufike hapo, nani mchawi? Nani ambaye anasababisha haya mambo yote kufanyika? Susan. Na angalia wale watu wenye anaandamana pamoja na wao. Kidogo katika Biblia Solomon aliandika na akasema, "Show me your friend, I will tell you your character." Niambie rafiki yako na mimi nitakuambia tabia yako. So kama Susan anaweza akatembea na marafiki ambao wako namna hii, automatically hata tabia yake ni hivyo hivyo kama hawa watu. Sikiliza nikuambie, ushawahi enda ukatembea kwa mganga ama kwa mchawi ama hata sawa, acha kuenda kwa mganga, unaweza ukasema wewe hujaipata nafasi ya kwenda kwa mganga ama kwa mchawi. Angalia hata movie, zile vitu zenye wanajaribu kuact, wanasema hapa ndio kwa mganga, hapa ndio kwa mchawi, sijui ni nini. Huwa wanatumia nini? Vitambara za black na red. Why? Automatically ile inakuanga ni dressing code ya wachawi na waganga. Sasa hawa jamaa venye wamekuja kwa studio wakiwa wamevalia na kujifunika funika vitambara vya black na red, automatically these are witch and wizards. Yes, hawa ni wachawi wa kiume na wa kike. Kafue, hamuna bahati. Kafue, hamuna bahati. Manake mumeruhusu setani akaingia ndani ya familia yenu. Mumeruhusu setani akateka nyara maeneo yenu, akaanza kuwavuruga, akawakoroga, akawakoroga, akawafanya yaani kama uji. Nyinyi sasa hata akili hazifanyi kazi vizuri. That is why unaona hiki kinafuata huko, hiki kinafanyika hivi, kila kitu kinafuata mkondo wake. Hey, ndo sasa mtakuja kusema, "Hey, it was only fate that was happening to our family. It is fate, it is fate." Mnakaa kusema kuna kitu kinakufanyikia na wewe hauyuko ready. Nothing. Nyinyi msharogwa na mkakubalia mchawi akaingia ndani ya familia yenu. That is why mnaendelea kufanyika haya yote. Let me tell you the truth. Senior Dave, this is what you must do. Kwanza, Watu kama hawa, don't tolerate them in your office. Manake hata ukienda polisi, kesi ipelekwe huko polisi kuwa wewe umepiga mtu ndani ya nyumba yako ukamuumiza kabisa, hata miguu ukamkata. Kitu ya kwanza mtaulizwa, mlikuwa wapi mkipigana? Wewe utasema tulikuwa kwa nyumba. Nyumba gani? Nyumba yangu. Na wewe utajitetea useme huyu mtu alikuja kukupiga. Na kama alikuja kukupiga ndani ya nyumba yako kweli, na wewe ukampiga, hakuna mahali utapelekwa. Senior Dave, makosa ni ya huyo mtu. So wacha kukaa simbo simbo. Hawa watu wanaweza wakaleta uchawi wakaweka kwa nyumba, kwa ofisi yako, na wewe ukajipata kesho na kesho kuta unapagagwa, uchielewi, kazi haziendi, pesa hakuna, mishahara hakuna, unaanza maisha yakawa ni mkorogo kwako. Maana wamekuja mpaka na mkia wa ng'ombe, wanakaa kurusharusha tu hivi, wanarusharusha hivi hivi kwa nyumba, eh? Wanafanya fanya hivi wakikutishia. You never know what are they doing, ama wanapanga nini na wasije wakakupangia. That is why mimi nimesikia hasira na hawa watu, yaani nimesikia hasira hata nasikia ningekuwa hapo. Hawa watu wanafaa we. Anyway, Susan usapotea, Susan usapotea. Wewe sasa, badala ungekuwa wewe ndio unasaidia familia ya kwenu, lakini sasa nyinyi ndiye wa kupomoa kabisa. Badala hata nafikiria mungekuwa mnakuja na zawadi kuja kushukuru Senior Dave kwa ile kitu ambacho amewafanyia, manake ameondoa familia yenu, ameitoa mahali papaya. But anyway, haina shida. Hata Waswahili walisema asante ya punda ni mateke. Kumbe nyinyi ndiyo mapunda mapumbavu. Hata kitu chenye mumesaidiwa, yani mumesaidiwa hivi, hata kila mtu akiangalia hivi anasema hawa watu wamesaidiwa, lakini bado you are complaining. You are complaining. Useless people. Wacha hata nitoe hii makoti mimi nienda kupumzika.